Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, twawakaribisha katika ukumbi wa somo la jiografia ya Faslul Khamis katika mlango wa tatu, Akbarul Khuljani, kubwa zaidi ya maguba. Akbarul Khuljani, haya ni makubwa zaidi ya maguba. Guba ama khuljan ni jam'i ya khalij. Katika jiografia ya Faslu Rabi', katika sehemu za maji tumesoma kuna kitu kinaitwa al-khalij. Al-khalij ni maun lahu sahilun ghairu ba'id, ni maji ambayo yana pwani isokuwa ya mbali, yani ni maji ambayo hayana umbali sana, na wayakunu muttasilan bilbahri au bilmuhit, na guba huwa maji yake yanaenda kuungana na bahari kubwa ocean au muhit ringizi, ile albahru sea ni bahari ndogo ile, au muhit au ringizi ambao ni ocean. Kwa hivyo guba, na hapa ustadhi wangu namkumbuka Ustadhi Yaqub, wakati nikisoma jiografia akawa yuanishereheshea kunieleza guba. Guba akanawa anaambia ni sehemu katika mapu utaona imeingia ndani katika kharitwa guba utaona imeingia ndani. Kama hapo mbele utaona ile mapu ya Afrika, mapu ya Afrika ama katika Suwarul Kharait sahifa ya 319 ama na 19 utaona guba ni sehemu imeingia ndani namna hii, maji yake mara nyingi kama upande wa kulia baina ya Somali hapo juu kwenye kogo hapo utaona pana namna pameingia ndani maji, guba huwa yaingia ndani namna hii, na kila mahali penye guba utaona pameingia ndani. Na huku mkono wa kushoto hapo hapo katika picha ama map ya Afrika, kharita ya Afrika upande wa kushoto kwenye Khalij Guinea, Khalij Guinea utaona pia imeingia ndani hivi kidogo, sehemu ya guba. Kwa hivyo na kila sehemu ukichukua zile mapu nyingine ukiangalia zenye guba guba utaona imeingia ndani ikatoka kidogo. Hayo ni maelezo nakumbuka nimeyapata kwa shekhe langu Ustadhi Yaqub, na nikashika hiyo kaida na mimi naipeana inshallah kwa yule ambaye atataka kufuatilizia guba ni vipi. Guba ukiangalia huwa ni sehemu imeingia ndani hivi, kwa hivyo itakuwa haina umbali maji yake, waweza ukafika kule, na pwani yake pia yaonekana, yani unaweza ukavuka ukafika mara moja, si kama ile ocean muhit. Na huwa imeungana na nini? Bahari kubwa ama ile ocean. Na hapo hapo tena ukiangalia katika saifa 319 utaona hii guba huwa imeungana na nini? Imeungana na bahari kubwa ama imeungana na muhit, kwa sababu ukitoka huku nje katika hiyo sehemu tulioelekeza utaona wapatana na bahari kubwa Almuhitul Hindi. Na hii ya huku upande wa kushoto Khalij Guinea utaona imeshikana na Muhit Atlas waqis ala dhalika. Sasa twasoma Akbarul Khuljani, maguba makubwa zaidi. Al-Khalij Great Gulfs, na huitwa Gulf. Al-Khalijul Arabiyu, guba la Uarabuni, guba la Uarabuni, Arabian Gulf.
Baina jaziratil Arabi, guba hili liko kati ya kisiwa cha Waarabu, ama jina lingine tulimesema hii Jaziratul Arabi yaitwa Shibuhu Jaziratil Arabi, nayo yakusudiwa Jaziratul Arabi imekusanya hizi nchi ambazo zinatambulika kama Mamlakatu Saudia Al-Arabia na wa Emirate, wale United Emirates na Qutri, Katari, Bahraini, Yaman na Kuwait. Hizi ndizo nchi ambazo ziko kwenye Jaziratul Arabi. Sasa zile ambazo ziko kando kando zimebahatikiwa kupatikana na hilo guba ama kuambatana na hilo guba, nchi hizi miongoni mwazo wa baina Iran, na baina ya Iran. Ile Khalijul Arabi liko limeambatana na hizi nchi tulizozitaja katika kisiwa cha Waarabu na kati ya Iran. Iran ni maarufu. Misahatuhu, maeneo yake, yani saizi yake ni 965 kilomita murabba, ni kilomita mraba 965. Athani Khaliju al-Mexico, guba la Mexico, Gulf of Mexico, baina al-Mexico, na hii jina utasema hivyo hivyo Mexico, hutotia Kiarabu ile baina al-Mexiki, ni jina ili mabniyu ala aslihi lilhikayati. Kwa hivyo uzuri utosheke na vile vile linavyotamkwa. Inahau ni baina al-Mexiki, lakini yenyewe yaitwa Mexico. Walwilayati almuttahidati, na liko baina ya Mexico na baina ya wilaya zenye kuwa moja ama Umoja wa Mataifa, United States. Wa Cuba, na liko kati ya Cuba. Cuba pia ni moja ya nchi ziko hapo hapo maeneo ya Umoja wa Mataifa ama Wilayati Almuttahida. Jana tumeeleza ama nyuma tumeeleza kuwa Wilayati Almuttahida ni nchi ndogo ndogo zimejikusanya zikaweka rais mmoja, ndio ile United States. Na hapa hii Khalijul Mexico liko jirani si na nchi zote ambazo takriban ni nchi nyingi, lakini ni zilo jirani na Khalijul Arabi ni Florida, Mississippi na Cuba. Sasa hizi ndio ziko karibu na Gulf ya Mexico, pamoja ziko nyingi zilizoambatana na hizi. Misahatuhu, maeneo yake Khalijul Mexico ni 100,056 kilomita murabba, ni kilomita mraba 160,000, 156,000, ni kilomita mraba 156,000. Na ni kutokana ili Khalijul Mexico limeshikana na Muhitul Atlas ambayo yapatikana katika tulo ama bara la Amerika ya Kaskazini. Athalithu, ya tatu, Khaliju Bengal, ni guba la Bengal, Bay of Bengal. Na Khaliji yaitwa Gulf ama Bay, Manda Bay. Ndio utasikia huko Lamu kuna mahali huitwa Manda Bay, maanake ile kama Gulf, kama Khaliji ile Bay, Manda Bay na Khaliju Bengal, Bay of Bengal fi Janubi Asia. Hili guba liko kusini mwa bara Asia, baina Bama wa baina Bangladesh wal Hindi, liko kati ya kusini mwa bara Asia na baina ya Bama na baina ya Bangladesh na Hindi. Misaatuhu 100,060, ni kilomita mraba 160,000. Kwa hivyo guba la Bengal itakuwa ndiyo akbaru khalijin fil alami, Ni guba kubwa zaidi ulimwenguni na liko kwa namna ya pembe tatu. Arabiu Khaliju Qabis, guba la Qabis, Gulf of Gabis. Khalijun fi aqsa shamali Ifriqiya, ni guba katika upeoni mwa kaskazini mwa bara la Afrika. Fil jumhuriyati tunisiyati, katika jamhuri ya Tunisia wa Libya na Libya, na lapatikana katika sehemu ya bahari nyeupe ya kati na kati. Yani hili guba liko kwenye sehemu ya bahari ya Mediterranean Sea. Alkhamisu Khalijul Aqabati, ni guba la Aqaba, Gulf of Aqaba fi shamali albahri alahmari baina Misra wa baina as-Saudiyyati wal Urduni, liko katika kaskazini mwa bahari nyekundu Red Sea na kati ya nchi ya Misri na baina ya Saudia na Urdun, Urdun ambao ni Jordan. Misahatuhu 200 kilomita murabba, kilomita murabba ni kilomita mraba 200. Asadisu Khaliju Hudson, ni guba la Hudson, Hudson Bay. Khalijun fi Amerika Shamaliyati, Canada, hili ni guba lapatikana katika Amerika ya Kaskazini, Canada, sehemu ya kaskazini mashariki mwa Canada. Yughatihi aljalidu mu'dhamu ayami sanati, hufinikwa na mgando wa barafu masiku mingi ya mwaka, yani siku nyingi huwa liko na barafu. Yani ukiangalia katika TV utaona jeupe, manake ni Khalij, lakini liko na barafu nyingi. Misahatuhu, maeneo yake ni miatu alfin wa 23 kilomita murabba, ni kilomita mraba 123,000. Asabiu Khaliju Botnia, Botnia ama Butnia, Butnia, guba la Butnia, Gulf of Bothnia. Khalijun baina Suwaidi wa Finlanda, ni guba kati ya Sweden. Asuwaidi ni Sweden, ambayo Sweden ni nchi iko katika bara la Europe, yapatikana kaskazini mwa bara la Europa, Sweden. Sasa hili guba liko kati ya hiyo nchi ya Sweden, sehemu ya mashariki ya Sweden wa Finlanda na Finland, ambayo iko sehemu ya pwani ya magharibi ya Finland na sehemu ya mashariki ya Sweden, ambayo zote ni nchi ziko katika bara la Europe. Na mpaka hapa inshallah tutakoma. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.